Tofauti tofauti kadha wa kadha ya kisiasa ambayo yamekuwa yakirindima wikendi hii na wiki nzima iliyopita, ambapo ni wiki jana tumemuona kiongozi mpya wa kisiasa wa chama chake cha kisiasa aliyekuwa naibu rais wa pili wa taifa hili ambaye ni Rigathi Gachagua akizindua chama chake cha DCP ambacho analenga kuingia nacho Ikulu mwaka 2027. Lakini baada ya uzinduzi huo kuna kauli kadha wa kadha amezitoa katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao, kauli ambazo zimeonekana kuwakwaza wengi, si viongozi na baadhi ya Wakenya pia wakijiuliza kauli hizi, je, zilikuwa sahihi? Kwa nini azitoe? Na je, chama hichi kinapobuniwa kina maana gani kwa wakazi wa Mlima Kenya ambao wanajivunia takriban vyama vingine sita vya kisiasa, Farmers na vile vile kuna chama kama vile PLP na vile vile kuna chama kama cha Jubilee ambavyo vinajikita kwamba ngome yao kuu ni Mlima Kenya. Yeye anapokuja katika eneo lile ambalo bado pia UDA chama tawala kinajikita kwamba katika zile milioni 3.5 zilizopo katika eneo hilo wao wana pande lao. Je, kuja kwa DCP milioni hizi 3.5 ya kura zitakuwa zinagawanyika kwa kiwango gani? Tunao wataalamu ambao wanakuwa watatuzungumzia, watatueleza, watatuchanganulia kwa kina masuala haya. Njuguna Mwangi ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na siasa, na vile vile ninaye Daktari Daniel Kanchori, wakili mwanasheria ambaye pia vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Karibuni sana studioni.
Asante.
Uzinduzi ulishafanywa, kila kitu kishafanywa. Nataka nianze nawe Njuguna. Uzinduzi wa chama cha DCP unaleta athari gani katika siasa za Mlima Kenya? Hasi na chanya, positive and negative effects.
Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii niweze kuwasalimia watazamaji wetu na pia nikushukuru na nishukuru KTN kwa kutupea hii nafasi hizi tuweze kuongea haya mambo.
Karibu sana.
Kama vile nilivyosema nikiwa hapa kwa hii studio miezi kadhaa iliyopita,
Ndio.
nina amani ya kwamba wananchi wetu siku hizi wameerevuka vizuri, na wanasiasa pia lazima wajue ya kwamba wale wananchi ambao wanaongoza wakati huu sio kama wale walikuwa nao kitambo. Siku hizi wanaweza kusoma in between the lines. Na kama vile nilikuwa nimeguzia siku ingine, siamini sana sana ya kwamba hata hii impeachment ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua eti hasa ni kuna vita sana ile ambayo tunaweza sema kuna vita kabisa ya kisiasa, kwa sababu kulingana na vile nimefanya hiyo analysis yangu kwa siasa za Kenya na za mlima, Mheshimiwa William Ruto wakati alichukua uongozi wa nchi hii, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaogopa zaidi katika mlima Kenya, na sio hao viongozi ambao tumezoea sana, ni yule ambaye alikuwa kingpin wa mlima wakati huo ambaye alikuwa ni Uhuru Kenyatta. Na unajua vile ilifanyika ndio 2022 wananchi wa Mount Kenya, wa mlima Kenya wawache kufuata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na kwa maoni yangu nafikiri hatuwezi assume ya kwamba William Ruto hakuwa na mpango pia ya kudeal na Uhuru Kenyatta wakati alikuwa anamng'atua Rigathi Gachagua kwa mamlaka, kwa sababu if you have Uhuru Kenyatta akiongoza mlima, ingekuwa na shida kubwa sana hata kugawanya mlima ama kuipeleka anywhere. Lazima kwanza angehakikisha ya kwamba the big fish in the mountain, which is Uhuru Kenyatta, lazima kwanza aondolewe kwa kingship. Na the only way to do that ni kuhakikisha Rigathi Gachagua ambaye alikuwa rafiki yake wa karibu sana ameweza kupandishwa cheo na kupewa hadhi ya kuwa kiongozi wa mlima. The only way to have that hiyo kitu inaweza fanyika ni kumpea sympathy. Na kwa hivyo mimi naangalia naona hata kama hakukuwa na masikilizano na Rigathi eti ang'atuliwe ndiye akuwe kiongozi, nafikiri William Ruto kwa calculation zake ameweza kuwin very much, kwa sababu ameweza kuhakikisha Uhuru Kenyatta si kingpin, kingpin wake ni Rigathi Gachagua ambaye kwa maoni yangu kulingana na fikira za William Ruto na timu yake ni kwamba Rigathi Gachagua hajaweza kufika ile hadhi ya kuongoza taifa, na kwa hivyo kulingana na wao, hata kama mlima haitakuwa pande yake, at least watahakikisha ya kwamba Rigathi Gachagua yeye amepata umaarufu katika mlima, wananchi wa mlima wakuje pamoja wamsupport Rigathi kama kingpin wao, alafu baadaye waanze kufikiria namna huyu Rigathi anaweza kuja back kwa William Ruto. However, wacha tu ni make it very clear. Kulingana na vile siasa ziko saa hii, I can tell you watu wa mlima walikuwa washatoka kwa William na walikuwa wana complain kwa sababu ya serikali ya William Ruto ikiongozwa pia pamoja na Rigathi Gachagua. Wakati Rigathi aling'atuliwa alikuwa impeached, yeye si yeye alikuja kuongoza watu wa mlima. Yeye alikuja akajoin watu wa mlima kwa safari ile walikuwa wanaelekea. Na kwa hivyo kwa wakati huu nafikiri William Ruto anaweza kosa value yoyote kwa Gachagua kurudi pande yake, lakini ahakikishe ya kwamba siasa za opposition zimekuwa zimegawanyika vizuri such that Mheshimiwa Rigathi Gachagua atakuwa kwa dembe katika 2027, just to make sure ya kwamba kula za mlima hata kama hazitapewa William Ruto, at least hazitapewa mtu mwingine, zitakuwa tu intact kwa Rigathi Gachagua ambaye ukiangalia vizuri hajafanya siasa sana za national, amekuwa akiconcentrate sana sana na mlima. Kwa hivyo naona ni vizuri hata watu wa opposition waanze kufungua macho na wakuwe pia wao wa broaden their mind, waanze kuona kuna mpango pia pale mbele ya kuhakikisha kwamba mlima haitakuwa ikipeana hizo kula kwa mtu yeyote ambaye ako kwa opposition ila Rigathi Gachagua.
Nitarudi kwako nimuhusishe kwanza Daniel Kanchori. Kwa chama hiki nyinyi pia jamii ya Maa mumekipokea kwa mikono miwili pakubwa sana. Kwa nini? Kwa nini mumekiasi uongozi wa Kenya Kwanza? Lakini nikifahamu kwamba kaunti ya Kajiado ambayo wewe unatoka ni kaunti ambayo ilikuwa kwenye upinzani, ilikuwa Azimio na imeingia serikalini. Lakini kwa baadhi yenu mumeamua kwamba sisi tunaenda DCP, ODM, Jubilee, mtayajua wenyewe.
Asante Babu Sule. Kwanza na salimu watazamaji wa KTN na Wakenya wote kwa jumla. Jambo la kwanza, sisi kama jamii ya Maa tumesikitishwa sana na vile Rais Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga walienda kukutana na sisi hatukuhusishwa kwa mkataba huo wao. Unakumbuka kwamba mwaka wa 2022 ni kwamba sisi tulikuwa nyuma ya Mheshimiwa Raila Odinga kama wa Maa. Na ndio ulipoona kwamba gavana wa Kajiado anatoka ODM. Pasi na kukua na ile fugufugu ya UDA hiyo wakati, mambo ya wheelbarrow ya ndugu yangu hapa. Na walipokutana na kuzungumza, sisi hatukuhusishwa kwa hayo mazungumzo. La kusikitisha zaidi ni kwamba walipogawa zile nyadhifa za uongozi, Kajiado hatukupata chochote, kwa sababu tangu kwa historia ya nchi hii unajua kwamba mambo ya usalama wa ndani wa nchi kawaida hiyo inakuanga ya Wamasai, na unajua kama hata tungekuwa na Wamasai katika kiti hiyo ama Masai katika kiti hiyo, hii kisirani ya kuua majenzis, hii maneno ya polisi kutumiwa kiholela holela haingekuwa pale. Ukiangalia kama Narok wako na makatibu wanne, sisi hatuna. Ule tumepewa juzi ni ako chini ya ofisi ya msimamizi wa sheria, hana barabara yoyote anatuletea, hana maji analeta. So sisi tuko na upinzani tu, ile tuko nayo ni tunasikia kwamba kuna anayesimamia Ikulu na wafanyikazi wengi wanalipwa na M-Pesa.
Kabla uende
Hakuna wale ambaye unaweza sema hati kuna kitu ya muhimu. Na tumeenda kwa chama cha Democracy for the Citizens Party kwa sababu kitu ya kwanza, chama tangu historia ya Kenya, mwenyekiti wa chama cha kitaifa ni Mmasai kutoka Kajiado. Secretary General ametoka Narok. Sisi tulisema pahali meza ambaye tutakaa hapo ndio sisi tupo.
Lakini sio pahali ambaye tunaonea tu viusasa, hapana. Wamasai wameshanuka na tunaungana na Wakenya wengine katika fugufugu la kutengeneza meza na keki. Hatutaitwa kwa meza, sisi ndio tutakuwa kwa ile meza ambaye tutaitana. Hiyo ndio msimamo.
Kwenye hiyo keki nyinyi Wamasai mnaleta maziwa sababu mna ng'ombe, si ndio?
Kabisa kabisa.
Nikulete katika siasa za kitaifa. Chama hiki cha DCP unadhani kitaleta athari gani, hususan tukiangalia Mlima Kenya ambapo rais wa sasa alipata kura nyingi sana kutoka Mlima Kenya wakati wa kura za 2022. Gachagua kusimama kivyake, iwapo ataenda hadi mwisho kwenye debe, inaleta athari gani? Na hata kabla ya kufika kwenye debe, hii nyumba ya UDA pale eneo la kati anaichafua kwa kiwango gani?
Huyu ndugu yangu watatu, unajua UDA sasa, kama nasikia sasa wako na broad based government, hawaongei sasa mambo ya Kenya Kwanza, so ni kama UDA ilishazama tayari.
Ndio.
Tumeona ANC ambayo ilikuwa sehemu ya Kenya Kwanza imezamishwa. Rigathi Gachagua, wale washauri wa serikali na Rais William Ruto walimkosea sana. Walimletea hasara kubwa kwa sababu wao kumtoa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais. Na unajua sasa tuko na naibu wa rais wawili, kuna ule mteule na kuna ule ambaye amechaguliwa na wananchi. Hiyo hawakupiga hesabu vizuri, kwa sababu unaona sasa sehemu yote ya Mlima Kenya, na sio Mlima Kenya peke yake. Umesikia sasa kama sisi Wamasai tuko pale ndani. Kutoka Narok tuko pale ndani. UDA imebaki mahame. UDA lazima warudi drawing board. Na mimi naona sasa ni kama ODM ndio iko na uzito sasa mingi kuliko UDA. Imeleta hasara kwa sababu upande ya Mlima Kenya na wananchi wengi wale wa payslip, wale ambayo wanafinywa na taxes, wale ambayo wanaona kwamba serikali inatumia nguvu, inatumia kifua, watu wameondoka, wamewacha UDA. Hatujasikia waziri yeyote, hatujasikia afisa yeyote ya serikali akiongea mambo ya mama mboga, mambo ya pikipiki, mambo ya bottom up. Hiyo ilikwisha baada ya uchaguzi. So zile sera ambaye sasa ziko ni tofauti sana zile wanatekeleza na yale ahadi waliweka katika wakifanya uchaguzi. Kwa hivyo sio tu kwamba mambo ya Mlima Kenya, lakini sehemu kubwa ya wananchi pale chini. Unajua sisi kazi yetu ni kusikiza ground. Pale ground mambo imebadilika.
Njuguna.
Nimesikiza daktari hapa vile ameelezea na nikaona nikana kwamba anafikiria pengine mimi am holding brief for the government. I want to be very clear.
Tutamvalisha kofia baada ya hii.
I want to be very clear. And you know why? The reason why nasema hivyo ni kwa sababu mimi nataka kuwa very objective na yale mambo ambayo inaweza kusaidia mwananchi wetu.
Bila shaka.
Na mwananchi asipoangalia na kuwe makini sana, tunaweza jipata tukifanya vile kwa kimombo tunaambiwa doing the same thing, using the same strategies but expecting different results, ambayo kwa kimombo tunaambiwa hiyo ni kama kuwa insane, ni kama umetupa bao. Kwa sababu gani? Nataka turudi nyuma kidogo. Kabla ya uchaguzi ya 2022 tunakumbuka vizuri ya kwamba na ninataka kwanza nikosoe wale watu ambao wanasema Mheshimiwa William Ruto alitudanganya ndio tukamchagua. I want to be very clear. Sisi kama Wakenya hatukudanganywa. What happened? William Ruto na timu yake, ile kitu kwanza walifanya, walisikiza ground. That's the first trick. Walisikiza ground, na nakumbuka vizuri sana mimi mwenyewe niliparticipate katika zile vikao yeah, exactly.
Economic forums.
In fact, me I participated very much kwa youth charter wakati tulikuwa tunaongelelea mambo ya youth, vile Kenya Kwanza itasaidia wana youth. Nimekuwa nikihusishwa sana katika discussion ya mambo ya Economic Forum ya Nairobi.
Hao ndio washukiwa wakuu sasa.
Sasa tusikize, no, wacha tusikizane. Tulikuwa tunaongozwa na mheshimiwa suspect wa kwanza ambaye ni Rigathi Gachagua. Okay? Na watu wa mlima tukapeana yale mambo ambayo tunataka tufanyiwe na Kenya Kwanza. So the development ya manifesto, for the first time in history, manifesto ya UDA na ya Kenya Kwanza ilikuwa manifesto ambayo iliundwa Kutokana na wananchi kusikizwa, na ndio maana wananchi wengi waliingia kwa hiyo sitaki kuita mtego, lakini tunaweza sema waliingia hapo wakiwa makini sana, wanaenda kuchagua hiyo manifesto.
Ndio. Ni mtego bado.
I have a big problem with the current administration kwa sababu yale mambo ambayo watu waliahidiwa, ambayo ilifanya watu waende wapige kura kwa Mheshimiwa William Ruto na Rigathi Gachagua, hayo ndio yale mambo ambayo haikutimizwa.
Waliahidi.
Na ndio maana unakumbuka, I remember very well the first person ambaye ndiye naweza sema ni suspect wa kwanza kutuambia ya kwamba hatutaweza kutimiza haya mambo ilikuwa Mheshimiwa Rigathi wakati alikuwa anaapishwa, akatuambia wamepata empty coffers.
Coffers.
So that was a red flag ya kutuambia haya mambo ambayo tulisema hata kabla tuanze kazi hatutafanya. Na ndio maana pia tuko ako, ndio maana nasema hatuwezi waondolea lawama. Saa hii tushakuja na sasa chama ingine ambayo tunaita DCP, ambayo sasa tena tunaenda kwa ile ile mtego ya kusikiza ground. Mimi nataka kuambia wananchi wetu, hata kama tutakuwa kwa chama gani ama gani, hiyo mtego ya kusema tunasikiza ground, ile kitu ya maana sana kwanza ni kuanza kuuliza wanasiasa ni nini hiyo iko kwetu, iko ndani ya chama yako, kwa manifesto yako ambayo inatuhusisha, ambayo itatusaidia kuinuka mahali tuko. Ukiangalia, and I want unikubalishe tu nipeane huu mfano. Ukiangalia kama for example hii mambo ya universal health coverage, serikali ya Kenya Kwanza wakati walikuwa wanatuuzia manifesto, it was very clear ya kwamba kuanzia 2023 hatutakuwa na mashida ya hospitali. Na ni kweli walikuwa na nia mzuri. They came kwa parliament wakatengeneza zile masheria ambazo zilikuwa zinahitajika create that foundation. And that is why we have what we call the Social Health Insurance Fund Act of 2023, ambayo ilituletea three different funds. Moja, Primary Health Care Fund, ile ambayo ya kuhakikisha dispensaries zile ziko kwa mashinani ziko na madawa na utatibiwa bure. Wakaleta ingine ambayo tunaita
Chronic diseases.
yes, and in fact I will stop there. Kwa hiyo ya chronic, I want us to think about that. The chronic inaitwa Emergency Chronic and Critical Illnesses Fund. Hiyo Chronic Illnesses Fund ilikuwa ya kuhakikisha ya kwamba wale wananchi ambao wako na mashida ya mwili ambayo ni ile tunaita chronic,
Magonjwa ya kutaka milioni 5 na 10 yasiwepo.
hiyo yote wale watu ambao exactly.
Watu wasichange tena.
Lakini, and I want to invite you with just one example. Jana katika kanisa letu mahali nilikuwa jana kule Makadara kwetu, niliona wamama wakongwe wakikuja kushukuru Mungu kwa sababu wameponywa, lakini I was involved with their bills kwa sababu walishindwa kulipiwa na SHA. Lakini wakati tuliingilia kati, SHA ikalipa. Sasa saa hii ambao wakati huu naongea saa hii, kule kwetu Makadara kuna mzee ambaye ni rafiki yangu na ni mzee wa mtaa ambaye anaitwa Stephen Maina Kanyari, na najua pengine watu wa Makadara wanajua ni nani huyo. Huyo mzee amekuwa na what we call the chronic lung condition. Amelazwa katika hospitali inaitwa Jamaa Hospital, lakini kwa hizo wiki kama mwezi mzima ambayo imeisha, ako na bill ambayo ni allowed 500 or 600,000, lakini ukiangalia hata the disease itself inaitwa chronic, lakini SHA inafaa kuangalia hiyo kwa sababu it's a chronic illness. Lakini kwa hiyo bill ya 500 and something, SHA inasema italipa 50,000. I am challenging the Ministry of Health, haswa PS Mary Muthoni.
Mary Muthoni ndio.
I want them to go and mobilize their officers. Waende Jamaa Mission Hospital kule Uhuru, Makadara constituency. Waende waangalie huyo mzee Stephen Maina Kanyari. Ametambika huko, amekuwa discharged since last week. Mpaka saa hii watu wanang'ang'ana kutafuta pesa, lakini hii SHA ambayo wanasema they need to go back to the drawing board, waendelee kusikiza ground vile walikuwa wanasikiza wakati wa manifesto. Sasa vile nasema ni hivi, hata kama tunasema tunafurahishwa na yale mambo ambayo president amekuwa ameweka, wale maafisa wake ambao wanafaa kuhakikisha wananchi wanapata yale mambo wanahitaji na wako na right zao, wamelipia SHA na hizo vitu zote, lakini kwa nini Hakuna consistency. Kwa nini hii SHA inakaa ni kama pata potea? Mgonjwa mmoja with the same issue amelipiwa na SHA, mwingine hajalipiwa. I would like us to use that as an example. Let us see them go there to the Jamaa Mission Hospital, waende watuonyeshe ya kwamba SHA kweli inafanya kazi, imelipia huyo mzee elder wa kijiji apate na pesa, atoke kwa hospitali, aache kukaa ni kama ako kwa jela.
Kanchory.
Sule na
Njuguna.
Njuguna, unajua Njuguna anaongea anauma anapuliza. Unajua Rigathi Gachagua alipoapishwa alikuwa mtu wa kwanza kusema ukweli. Akasema kwamba na ni vizuri ameweza kusisitiza hiyo kwamba vile hali iko na yale ambayo tumeahidi wananchi itakuwa ngumu kutekeleza. Kwa hivyo na ni vizuri kwamba alisema ukweli alipokula Biblia. Unaona kwamba hii serikali, na mimi nalaumu wabunge wetu sana, wameingia katika ile inaitwa kwaya ya kupraise and worship. Maana bunge na kiongozi amechaguliwa akishakuwa compromise ni hasara kubwa kwa mwananchi ambaye alichaguana. Ikiwa kwamba hawawezi kuzungumza kwa niaba ya wananchi, wanazungumza kwa niaba ya serikali, hapo ni hasara kubwa sana. Na hiyo ndio shida kubwa imeweza kufikia pale. Ukiona mambo ya SHA, wafanyikazi wote wa NHIF saa hii wako katika contract. Na hakuna mtu ambaye ana approve mambo ya SHA, ina approviwa na AI, artificial intelligence. Kuna ule analipiwa bili yote, kuna ule alipiwi. Ukiuliza wanasema hawajui nani anafanya hiyo uamuzi, inafanywa through artificial intelligence. Sasa unakuta kama huko kwetu unakuta chief ambaye anasaidia serikali kuandikisha watu kwa SHA, yeye mwenyewe alipatikana na shida akashindwa kulipiwa. Ukijaribu kufuatilia, afisa wa NHIF anakuambia hii kitu inaapruviwa na AI. Umewahi sikia kitu kama hiyo wapi? Jambo lingine unakuta serikali wanaongea lugha tofauti, hakuna ile msimamo ya serikali. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, rais anasema hivi. Kama sasa leo asubuhi tunaona Mheshimiwa Koech anayesimamia kamati ya Defense na Foreign Affairs wanasema ati bila shaka watamkamata Rigathi Gachagua. Sasa unashangaa mbunge ambaye yeye anafaa kusummon PS ambaye kunafaa kuwa utaratibu wa kufanya kazi, is a very disjointed government. Hakuna kuongea na lugha moja, ni serikali ya hisia. Vile mtu anaamuka akisikia akupendi wewe Sule, basi wewe ni mbaya. Hakuna ati utaratibu wa sheria na vile mambo inafaa kwenda. We need to go back to the rule of law. Tufuate sheria. Kuna asasi za serikali, bunge ifanye kazi yake, kotini ifanye kazi yake. Wewe umeona waziri yeyote akitoa mwelekeo wa serikali tangu Gen Z walete shida? Hakuna. Ni rais tu anatoa mamlaka. Hakuna, ni kama hatuna hata mawaziri, we have no need for them. Hatuoni wakipeana utaratibu. Na jambo la mwisho, ni vizuri tujue kwamba hii nchi ni yetu sote, na wale ambayo wamechaguliwa wamechaguliwa kwa niaba yetu. Tumeona kwamba Raila Odinga aliingia kwa serikali broad base, na sasa pia wamepeleka tabia yao mbaya ya upinzani pale, wameanza kufurugana huko ndani. Kenya Kwanza tayari wao walishafurugana. So tuko na serikali ambaye ni vita, ni kelele, na mama mboga amesahaulika, mtu wa pikipiki amewachwa kwa mataa, shida bin shida. Sasa ni viongozi wanaanza kutishwa. Tumeona gavana anatembea, walikuwa wamemvamia, Mheshimiwa Salasya ako ndani, Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwake kumezungukwa. Sasa ni kama tuko kwa nje ya kimabafu, ni kama tuko kwa nje ambaye iko na vita. Ya kazi gani? Polisi wana sasa, ukiona polisi unaogopa, hauoni ile heshima ya kuwapatia na kusikia kwamba uko huru ukiwaona. Ukiwaona unafikiria labda wamekukujia. Kuna atmosphere mbaya kwa nchi yetu ambaye rais anafaa kuchukua hatua na kutuliza boli. Ameshachaguliwa, mambo ya 2027 itakuja baadaye, lakini rais alichaguliwa afanye kazi, sio anafanya kazi ndio aweze kuchaguliwa. Hapana, ajue kwamba amechaguliwa aweze kwanza kufanya kazi, mambo ya uchaguzi itakuja baadaye.
Njuguna, unadhani rais ana hiyo uhuru wa kwamba akae afanye kazi wakati aliyemfurusha Ameanza kampeni za 2027 na wapinzani wake pia wameanza kuingia kule kwake tayari kujenga nyumba mpya za wengine waingie kule. Ana uwezo wa kukaa na kufanya kazi ama inabidi sasa pia yeye kazi aweke kando afikirie term 2 badala ya one term?
Unajua ni vizuri tujue ya kwamba kati ya viongozi ambao wako katika upinzani, haswa the principals na Mheshimiwa William Ruto ambaye ako kwa serikali, hao ni watu wawili wako na kazi tofauti.
Kwa serikali ndio
Lazima tujue ya kwamba wale ambao wako katika upinzani, Mheshimiwa Rigathi, Kalonzo Musyoka na wale wengine wote, Matiang'i na wote hao watu, ile kazi kubwa sana wako nayo saa hii ni hiyo tu ya kukosoa serikali, kupiga kelele, kufanya hiyo, kusikiza ground na kuongea.
kubadilisha mawazo ya wananchi.
Unajua it is very easy kukosoa, lakini Mheshimiwa William ni vizuri hata yeye mwenyewe akumbuke ya kwamba kuna mandate ambayo amepewa na wananchi, na ndio maana unaona ya kwamba wengi wetu hatu expect kuona Mheshimiwa William akifanya siasa wakati huu. Any other person, wacha waruhusiwe wafanye yale wanafanya, lakini Mheshimiwa William na timu yake wa focus na service delivery na kuhakikisha ya kwamba yale mambo ambayo waliahidi wa Kenya inatimika kwa hizi miaka 2 ambayo imebaki.
Are they for?
Otherwise that is the only scorecard ambayo itatumika. Wale ambao wako katika upinzani, ile kibarua hata haiko kwao, kibarua gumu iko kwa wananchi wenyewe, kwa sababu ni rahisi, it's very easy hao watu ambao wako kwa opposition kuconfuse because they are only united when wakati hawajapata ile serikali. Na unataka ukiangalia in the past you have seen that ya kwamba tuko pamoja mpaka ile wakati tutapata ile kitu ambayo tunatafuta. Tukiipata tu hivi vita inaanza. Wale watu ambao saa hii wa ndugu yangu wako nao katika upinzani, utaangalia utajua ya kwamba they are only united wakati hawajaanza kufikiria who will be our flag bearer. Kila mmoja ako sawa. And I'm telling you it will be even easy kwa wao kusikizana nani atakuwa flag bearer, lakini kusikizana nani atakuwa running mate, hiyo itakuwa vita ingine kubwa sana ambayo most likely itakuja kugawanya opposition. Mimi mawazo yangu ni kwamba wananchi wetu ndio wanafaa kufunguka macho kwanza, wajue ya kwamba hawa watu wote they are cousins. And I remember in this studio in the year 2021, I mean 22 actually, in March, nilisimama hapa, niliongea hapa nikasema ya kwamba watu wafikirie sana wakati wanaenda uchaguzi wa August 2022, kwa sababu after August 2022 ikifikia mwezi wa October 2022 hii mambo ya Azimio na Kenya Kwanza itaisha na hao maadui watakuja pamoja wajipange.
Asante.
Sasa wakati huu ni vizuri wananchi wetu waanze kufungua macho, tuache kuwa na emotions za kusema eti tu ni kusikiza ground. Ukisikiza ground, what solution do you have? Hiyo ndio ile kitu ya maana ambayo tunahitaji, na hii solution haitapatikana kwa sababu ya kelele ya opposition. Itapatikana kwanza kuhakikisha ya kwamba wananchi wanadai haki yao ya miaka hii ambayo walichaguana for the first 5 years mpaka ziishe. What is in for us? Lazima tuitishe. Kama ni youth, wacha kwanza tuanze kufikiria kwa nini saa hii ile mpango ambayo inaitwa Access to Government Opportunities, AGPO, kwa nini AGPO haifanyi kazi na tuliahidiwa ya kwamba itafanya?
Agpo.
Ukienda hata kwa NGCDF, zile project ambazo zinafanyika, na nikipeana example hata kwangu kwenye nimetoka Makadara, how many youths saa hii wamepewa contract ya kufanya kazi kwa NGCDF ambayo ni milioni over 180 millions ambazo zinakuja kwa constituency?
Kwa sababu ya
Hayo mambo yote ndio tunaitisha. Kama ni wamama wale, watu wache kuongea tu eti wamama mboga waliambiwa hivi. Hata saa hii serikali iko inafaa kuhakikisha ya kwamba yale ambayo waliahidi mama mboga na mtu wa bodaboda itimike.
Asante Njuguna Mwangi, nataka nipate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuendeleza mjadala huu, lakini sasa hivi tutakuwa tunabadilisha gea kidogo, tukianza kupanda mlima ambao sijui kauli zitabadilika kwa kiwango gani.
Kwa mkono ambao unalima ardhi.
Kenya thrives on agriculture and it's very fruitful. From the highlands that we grow our coffee and tea, all the way to the resilient northeastern part with our livestock, and not forgetting the breadbasket in the Rift Valley.
Huwa mkono ambao
If you're not able to meet an agronomist, you can even view channels whereby you can start from the bottom.
Maisha ya siku hizi ni kujituma. Hakuna haja kwenda kutafuta kazi na kazi yenyewe iko hapa kwa mchanga.
At Farm Kenya, we celebrate those who make it happen. Farmers who innovate, adapt, and guess what? They're able to feed the nation. Together, we are growing nutrition.
Together, we are growing agriculture.
And together, we are growing Kenya.
Kuimarisha Kenya ni jukumu la Farm Kenya.
Maziwa kwa wingi ni kama mvua. Maziwa kwa wingi utashiba, utashiba.
Akishiba, utashiba. Fugo Calf Starter Pellets, Calf Grow Pencils, Heifer Grow, Dairy Milk Plus, and Maxi Milk Plus. Products of Unga Farm Care.
Akishiba, utashiba. Utashiba.
Boprofite na ng'ombe wako.
Dental Tips brought to you by Sensodyne. The 2-minute rule. Brush smarter, not faster. Dentists recommend brushing for 2 minutes twice a day. Pair that with Sensodyne Toothpaste Advanced Daily Care.
Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
This May, unlock a year of trusted news, in-depth analysis, and premium content from The Standard. Subscribe to the e-paper and The Standard Insider and get 20% off your yearly subscription. This is your opportunity. Access the essential news and analysis at a valuable price. Subscribe today to standardmedia.co.ke. You are what you read. Offer ends May 31st.
When I am with you, there's no place I'd rather be. Yeah. Be.
We are back at it. Two men, born with the same chances, but shaped by different choices.
This land will be destroyed.
Brace yourself for an epic journey through the pages of the Bible as we bring you the gripping tale of the rich man and Lazarus.
I smell, you imposter! Get out! You false prophet!
Intertwined with other powerful biblical stories, our friendship once unbreakable, now poisoned by betrayal, greed, and desire.
You cannot get married to that woman.
And who are you to tell me what I can and cannot do?
But beyond the veil of life, death stands waiting. One man will suffer in the flames of torment for eternity. The other will find everlasting peace in the arms of Abraham.
Father Abraham.
Who will fall? Who will rise? It's more than a story. It's a revelation. An extravaganza like no other. Only on KTN.
Bila shaka karibu katika sehemu ya mwisho ya mjadala huu, tukiangazia sasa kauli zilizotolewa na kiongozi wa DCP alipokuwa akihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari humu nchini, akizungumza kwamba iwapo IEBC mpya haitafanya kazi vile ambavyo inastahiki, haitafanya haki, basi taifa hili litakuwa linakodolea matukio yaliyoshuhudiwa mwaka 2007. Kauli hii imepokelewa kwa vikali na baadhi ya wale waliozungumza wakisema kwamba Gachagua atakamatwa kwa sababu hiyo ni kauli ya kuligawanya taifa kwa misingi ya kikabila na tayari anachochea kuni za ghasia kabla hata ya uchaguzi wa mwaka 2027. Kanchory, kauli ya Gachagua, kiongozi wako wa DCP, unaipokelea vipi wewe kama Mkenya? 2007 ulikuwa hapa, akisema kwamba yale yalionekana wakati ule ilikuwa Krismasi, itaonekana zaidi ya yale.
Asante Sule. Nafikiri na mimi naona matamshi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa sababu vile nimesema tuko na manaibu wa rais wawili kulingana na ile amri ya koti. Na ninazungumza hivyo kwa sababu mimi ni wakili. Jambo la kwanza, yeye kusema kwamba kuna kutoa onyo, maana Mheshimiwa Rigathi Gachagua hakusema kwamba kutakuwa na vita ya baada ya uchaguzi kama 2007, lakini alipeana onyo kwa serikali kwamba lazima wafuate sheria na vile wanailete pamoja ile kundi ya IEBC waifanye kulingana na sheria na wasijaribu kudhubutu kwenda kwa barabara ambayo iliweka nchi hii kwa matatizo mwaka 2017. Na hiyo ndio kila Mkenya angependa kusema, na hiyo ndio ground inasema, kwa sababu vile ile tume ilivyochaguliwa hakukuwa na ile maridhiano kati ya serikali na upinzani kama vile ile NADCO committee ilikuwa imesema. Na kama Rais Ruto alizungumza na Raila, haiwezi kuwa alizungumza na upinzani, kwa sababu kwa sasa Raila ako kwa serikali na katikati yeye ndio mshirika mkuu wa hii serikali. Na kama wanaweza chagua IEBC bila kushirikisha hawa wale ambaye wako kwa upinzani, basi hiyo inaonyesha kwamba kuna jambo fiche. Na naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye ni mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha DCP, yeye kusema kwamba inaweza kuturudisha nyuma, hakuna makosa amefanya, hakuna sheria amevunja. Na jambo la pili, vile ndugu yangu amesema, wale wako kwa serikali wafanye kazi, wale wako kwa upinzani wafanye kazi ya upinzani.
Matamshi haya hayakai kichochezi kwako, haikai tayari kuamsha watu kwamba tukishindwa tufanye hivi?
Ni onyo na hakuna ni nini baya zaidi, kupeana onyo ama ya shida ama kungojea hiyo shida itokee. Hata kwa barabara, tunapotembea kwa barabara unaambiwa hii ni kona hatari. Si kwamba hiyo ni kuchochea mtu afanye ajali. Ukiambiwa hii ni kona mbaya, enda black spot. Wanaposema black spot haimaanishi sasa kwamba wanakuchochea ufanye ajali. Hapana, wanakushauri ndio ukuwe makini katika kuendesha barabara.
Uwe makini.
So kile Gachagua alifanya, alitoa tu ishara ya barabara ya uchaguzi kwamba tuko na ishara ya barabara inasema 2007. Kwa hivyo wale wanaosafiri hiyo barabara watembee kwa makini. Hakuna sheria amevunja, hakuna hisia ameinua hapo, hapana.
Njuguna, unadhani hajaibua hisia zozote kwa wanaomfuata?
Kwanza kabisa ni vizuri tujue ya kwamba sisi kama viongozi tunaongoza wananchi, na hakuna mtu ambaye kwanza mambo yake ama interest zake ziko za muhimu sana kushinda za nchi ama za taifa.
Ndio. Ndio.
Na mimi ningetaka kuomba wale viongozi ambao wanafanya siasa kila mahali, whether ni wa serikali ama ni wa opposition, tuchunge sana ulimi yetu, kwa sababu hatutaki kuona shida ambayo ilitokea hiyo miaka. Na pia ni vizuri pia tukumbuke ya kwamba tuko na zile freedoms ambazo tuko guaranteed na katika katiba yetu, ambayo ni vizuri tuache kukandamiza the rights za wananchi, whether ni wa opposition ama ni wa serikali. Lakini kwa hayo matamshi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi naona ni Ile kitu ya maana sana ni kuhakikisha nchi yetu institutions ambazo ziko zinafanya kazi vile inafaa. Sio kazi ya mwanasiasa ama CS ama mtu wa opposition kutuambia huyu ameongea matamshi ambayo inaweza leta shida. Tuko na ile tume ambayo tunaita NCIC ambayo imewekwa hapo kikatiba. Kazi yao ni gani? Ni nini wanafanya wakati kama huu ambapo wananchi wako na hofu kubwa ya kwamba tunaweza jipata tumechochewa na wanasiasa kuingia kwa fujo? Lazima tuhakikishe ya kwamba institutions zetu zinafanya kazi. Ile recommendations ambazo NCIC itatoa, ile mwelekeo tunafaa kutii na tufuate. Lakini hii mabishano ya wanasiasa ambao wako kwa upinzani na wale wako kwa serikali, hiyo haitatusaidia kama nchi. Na pia niweze pia kuongea kwa wale ambao nimesikia opposition wale watu ambao wako kwa upinzani wakiongea, wakikashifu sana ile tume ambayo wale watu ambao wamekuwa nominated kwa IEBC. Nafikiri ni vizuri our country tuweze kumature. Our democracy should mature now. Sio lazima tuseme ya kwamba eti kila kitu ambayo inafanyika katika nchi lazima tuikosoe. Wale watu ambao wamepewa hiyo nomination walipitia katika ile process ambayo imewekwa kikatiba. Walifanyishwa interview, wameongea, wananchi walipewa nafasi ya kutoa maoni yao kuwahusu. Alafu sasa wakati tumefika kikomo ya hiyo kazi, tuache kuanza sasa kuharibu career za wananchi ambao wamejitolea kuserve Kenyans. Kwa sababu ukisema hata wewe mwenyewe, najua wewe mwenyewe pia wakati hii miaka ambayo umeishi katika hii dunia, pia wewe umekuwa na network zako. Unajua fulani, unajua fulani, unajua fulani. Huwezi sema eti kwa sababu unajua fulani, sasa wewe huwezi kuserve.
Siwezi omba kazi Kajiado.
Huwezi, exactly. Hiyo ni pettiness. Wacha tuanze kuanza kukua objective. Kama kuna kasoro ambao umeona katika mtu mmoja ama wawili, come out, peana hiyo kitu. Sio kila wakati tuongee kuhusu ukabila, eti huyu si wa kabila fulani, eti huyu anajuana na fulani fulani. Lazima tu,
Kabla tuende mbali, Njuguna, una imani na tume hiyo walioteuliwa?
mimi niko na imani kabisa kwa sababu nilifuatilia sana kwa makini hiyo process ikifanyika, na kama nilikuwa na shaka yote na hao watu, nilikuwa na nafasi ya kutoa maoni yangu. Kwa hivyo wacha tupeane nafasi nchi iendelee, na ni vizuri pia tukumbuke ya kwamba kuna mwelekeo wa kisheria ambao unatuambia ya kwamba uchaguzi inamalizikia pale kwa station, kwa polling station. Our commissioners, they are just there to do the law ile ambao exactly.
Kuhesabu kura. Ndio.
Hata sio wao wanahesabu, wale wanahesabu ni clerks ambao wako katika polling station, na kila party iko na nafasi ya kutoa agents.
Daktari.
Sole, tuliona waziri anayesimamia mambo ya maswala nchi yoyote akiona waziri anasimama ambaye yeye ni waziri wa kila mtu. Na mimi nataka kuambia mawaziri na wale wafanyikazi wa serikali, wao si wafanyikazi wa serikali ya Kenya Kwanza, yeye ni waziri wa wananchi wote, wale walichagua hii serikali na wale hawajachagua. Murkomen ndio waziri wangu wa usalama, ndio waziri wa usalama wa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo tukiona maafisa wakuu wa serikali wakizungumza na upinzani ambayo unajua kazi yake ni kuweka serikali joto, wakizungumza wanaamuka, kunakuwa na drama, kunakuwa na sarakasi, ni kama kuna mtu ameuawa, ni kama inji imesimama, lakini wao wakiongea pale wakijipiga kifua hakuna mtu anawazuia. Jambo la pili, tufuate sheria, na sheria wanasemanga the law must be seen to be followed, justice must be seen to be done. Wale ambaye wanafanya haki lazima ionekane kwamba hiyo haki inafanya nini, inatekelezwa. Na sisi tulisema hatuna shida na tume ya IEBC. Hata unasikia kina Rigathi walisema hata wakichagua Ichung'wah akuwe chairman wa hiyo IEBC, sisi tulisema hatuna shida, lakini shida tutakuwa nayo ikiwa ni kwamba wale ambaye watachaguliwa watajaribu kuhujumu demokrasia na uamuzi wa wananchi.
Jana Gachagua amesema.
Wakifanya hivyo, tumeona kihistoria ya Kenya hii kwamba kila mara wanapohujumu haki na uamuzi wa wananchi kunatokea shida.
Hiyo ndio sisi tuko na tatizo nayo. Hiyo ndio tunasema isirudiwe, maana vile alisema utakuwa mwenda wazimu ukifuata barabara ile ile tu na utarajie matokeo tofauti.
Tofauti.
Hivyo hivyo tu katika uchaguzi, tukifuata tu yale yale ambayo tumekuwa tukifuata, tutapata tu yale yale matokeo, na hiyo ndio tunakashifu.
Umeibua hoja nzuri sana kuhusiana na Murkomen. Pia tumemwona Duale akikikosoa chama chenu akisema ni chama ambacho hakina mwelekeo wowote.
Yes.
Kauli kama hizi kutoka kwa viongozi ambao tunawatarajia wazungumzie masuala ya SHA, SHI, SHIF, wao wanawacha yale waliopewa majukumu, wanazungumzia siasa. Inamweka wapi rais bado? Narudi tu kwa rais, inamweka wapi ikiwa watu waliowapa kazi ya kumsaidia wanaacha kazi ya kumsaidia kusukuma gurudumu lake la maendeleo, wanazungumzia vile watarudi katika uongozi 2027?
Unajua hii serikali, Rais Mheshimiwa Ruto, yeye ndio nambari ako kipaumbele kwenda kinyume na yale wamesema mikataba ambayo walikuwa nayo economic whatever, hayo mambo yote, yeye ndio adui wa kwanza wa malengo na matarajio ya hii serikali ni rais mwenyewe na baraza lake la mawaziri. Angalia mambo ya NHIF. Wangekuja tu waiboreshe vile ilivyo, walikuja wakasambaratisha na wakashindwa kusimamisha. Tunapozungumza mpaka sasa, ile capitation ya kwenda kwa mashule bado haijafika.
Haijafika. Ndio.
Na sasa unajua siku ya kutangazwa kufunguliwa shule ni serikali huwa inatangaza. Bajeti ambayo inasimamia hiyo ni serikali. Sasa wanatuma watoto shuleni na pesa haiko, wanatarajia hiyo iende namna gani? Tumeona watoto wa university sasa hivi uraibu wa madawa ya kulevya na pombe umezidi, maana watoto hawasomi. Juzi tumeona pale Eldoret kijana mmoja ameuza figo ndio aweze kununua pikipiki. Uchumi inafinya wananchi pale chini. Payslip, mambo ya taxation, uchumi imekuwa mbaya. Kufuata mambo ya sheria pia ni tatizo. Ni kama tumesuspend katiba. Sasa ni kama sikupendi, ukiongea vile haijanifurahisha wewe ukamatwe. Ukiongea wale wafisadi ambaye wanasifu serikali hawaguzwi. Wale ambaye wanaonekana hawapendi serikali wanatiwa. Sasa tunakuwa na ile praise and worship. Hatutakuwa sawa namna hiyo.
Hiyo ndio mada yetu ya gazeti letu la The Standard leo hii, tukiangazia masuala hayo ya wenye kuzungumza kauli hizi na hizi.
Yes. Mimi nikiiba sasa alafu niitetee serikali sitaguzwa. Mimi nakuwa msafi kama pamba, ile mwosho mmoja. Lakini wengine ambaye wanatetea upinzani na mambo kama hiyo ni kama sasa tunarudi kwa udikteta. Yes.
Gari la William Ruto linavujia wapi? Ama ni gurudumu lipi ambalo limepasuka na anahitaji kushuka kulitengeneza kwa haraka?
Unajua hii mambo ya uongozi katika nchi yetu ni kama tumesahau ya kwamba huu ni wakati wa kuongoza, huu ni wakati wa governance.
Ndio.
Tumeremain pia na ile wakati wa campaign. We still in the campaign mode. Na ukiangalia vizuri hata vile rafiki yangu wakili ameguzia kuhusu jopo la mawaziri, utajua ya kwamba wale watu ambao tuko nao katika hizo posts wengi wao pia ni wanasiasa. Sio ya kwamba eti kwa sababu mtu amekuwa waziri sasa yeye si mwanasiasa, bado ni mwanasiasa, na kuna ile reason ambayo imemfanya achaguliwe aingie hapo. Sio tu kwa sababu ya ile kazi ambayo wananchi wanajua ndio inafaa kufanywa na CS, lakini pia kumanage politics. It's also, we know that na tunajua kuna hizo reasons, but ni vizuri tukumbuke, na nitarudi tu pale nilikuwa nasema Mheshimiwa William Ruto akona jukumu kubwa sana kushinda wale ambao wako katika opposition. In fact, hata Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni partner wake katika broad based government hana responsibility yoyote, kwa sababu ile kazi ambayo iko ya urais ilipewa Mheshimiwa William Ruto, na ni kazi yake sasa kuhakikisha ya kwamba wale watu ambaye amepea nafasi wamsaidie katika kufanya kazi wametimiza yale ambayo inafaa kutimizwa.
Ndio.
Na pia hata kama kuna watu ambao wako kwa kukosoa serikali kama rafiki yangu hapa, ni vizuri pia tusicelebrate sana tukiona nchi yetu ikianguka, kwa sababu Hii kukiwa na shida, hata nitamuongeza ingine mambo ya chanjo ya watoto. Kuna shida kubwa sana na kuna shida kubwa sana.
BCG hakuna.
Ni vizuri hata kama tuko katika opposition, wacha tukumbushe serikali objectively, ili tusikue tu kazi yetu ni kupiga kelele na kucelebrate wakati kuna shida, kwa sababu hii nchi ni yetu sisi wote. Lakini ya maana pia wale ambao wako katika serikali kama hao mawaziri wetu, tunataka kusikia wakiongea, wakipeana hope kwa wananchi wetu. Sio kila wakati ni kubishana na opposition, sio kila wakati ni kuongea vile wanaweza fanya na kutishia watu. Hii si kitu geni katika nchi yetu. Tumezoea hata serikali zile zingine, hata ile ilikuwa ya Uhuru Kenyatta, tuliona wakitumia zile institutions za kikatiba kuhujumu wale ambao walikuwa wanapingana na wao. We expect this to be a thing of the past. Hii si wakati wa kuturudisha nyuma kwa hizo enzi, na ndio maana nasema ni vizuri wananchi wetu tufikirie hata wale ambao wako katika opposition, let us put them to account. Tujiulize, apart from kusikiza ground na kuongea, nini hiyo tofauti ambayo utatuletea katika governance? Kwa sababu challenge ambayo tuko nayo si mambo mingi, hata si resources, hata sio sheria. Sheria zile tuko nazo zimetosha. Ile shida tuko nayo ni kukosa watu ambao wanatuongoza wakiwa na integrity, na tukue na governance ambayo inatuelekeza katika maendeleo. So hayo ni mambo, na pia nitarudisha hiyo shida tu kwa wananchi. Wananchi ndio wako na kibarua ile gumu zaidi, hata kushinda serikali, hata kushinda opposition. Wao ni vizuri wafanye hesabu zao vizuri, wahakikishe ya kwamba this time round, na tusiconcentrate tu na ile mambo ya urais, hata wale viongozi wa hizi ngazi zingine, tuangazie wale watu ambao wako na uwezo na nia mzuri ya kuendesha nchi mbele.
Chini.
Tusikue hata 2027 tutajipata na mambo ya emotions.
Asante. Nataka tumalize kipindi hiki, nichukue kauli yako ya mwisho, Kanchory.
Bwana Sule, unajua public participation ni sehemu ya katiba. Sisi tukisema tunasikiza ground ni article 118 ya katiba. Hakuna kitu tunafanya kinyume na sheria. Kwa hivyo tukisema tunasikiza ground na kwa nini tunasema tunasikiza ground?
Mutasikiza na kutekeleza ama mutasikiza tu alafu we kama the plan?
The greatest undoing ya hii serikali ni kujipiga kifua na kukataa kusikia na kuweka masikio pamba, kukataa kusikia maGen Zs walisema finance bill ni mbaya, mawaziri hawafanyi kazi ile inatakikana. So sisi tumesikia ground kufuata vile wananchi wanasema taxes imekuwa mingi. Umeona last year kumekuwa na research kwamba alcohol ambaye pombe ambaye ilikunywa Kenya hii nusu 60% ilikuwa illegal, illicit ya huko mlango wa nyuma, ambaye kumaanisha haikukaguliwa na KEBS, kumaanisha wananchi wetu walikunywa sumu.
Illicit.
Na ndio maana ukizunguka katika mitaa yetu unakuta vijana wamelemewa, hawafanyi kazi, hao ndio wanatumiwa na pesa zinatoka katika State House, wanakuja wanatumiwa kuleta fujo. So hiyo ndio jambo inasikitisha. Kile mimi ningependa kuambia serikali, mawaziri, na sio mbaya rais akikuja aseme jamani, hii kazi imenilemea, na uliona kweli ilimlemea, maana alienda kuita watu wa upinzani wamsaidie. Hii kazi imenilemea, nimefanya makosa, nisameeni, ni tuongoze nchi sisi wote. Lakini ikifika pahali sasa ni nchi ya mapolisi na ubabe na kutumia fujo na kutisha wananchi, hapana, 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 hatutakubali hiyo.
Asante. Kwa dakika moja tu Njuguna, kauli yako ya mwisho ni ipi?
Mimi ni kuhimiza tu wananchi wetu, wacha tukue patriotic hata sisi. Tuache kuwa kila wakati tunaangazia tu yale negative ambayo inafanyika katika nchi, kwa sababu hata kukiwa na mashida haya yote, pia kuna yale mambo ambayo tunaweza sema ni positive ambayo iko. Na challenge ile ambayo tuko nayo ni ya kwamba hata serikali hii yetu ambayo tuko nayo, hata wakifanya ile kazi mzuri ambayo wanafanya, ni kama spokesman wa serikali amebaki mmoja ambaye ni Mheshimiwa William Ruto. I think ni vizuri sasa waanze kufikiria in terms of how do they deliver information to the people, kwa sababu wananchi wengi Hawaelewi exactly what is happening in the country. Kama saa hii tunajua ya kwamba watu kama contractors saa hii wameweza kupewa kulipwa ili warudi kwa site, but are we able to see this thing? Are Kenyans aware of what is happening? Tunaangalia tunaona ya kwamba kuna zile funds mingi sana zimewekwa kama kwa youth fund na hizo vitu zote. Are our people aware of this? Kwa hivyo challenge nitarusha kwa serikali yetu pia ihakikishe ya kwamba inaelezea wananchi yale mambo ambayo wanafanya, lakini yale ambayo waliahidia wananchi pia wajue hiyo ndio scorecard ambayo tutatumia 2027.
Lakini swali, haiwezi kuwa wananchi hawaelewi. Wananchi wa Kenya wanaelewa sana, wanajua ile haki yao, na kama hawaipati ndio maana wanalalamika.
No?
Wananchi wamerefuka sana.
Niwashukuru sana kwa kuja studioni. Ni Daniel Kanchory, wakili na mwanasheria, vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi, na nimekuwa naye pia Njuguna Mwangi ambaye pia ni kiongozi na mchanganuzi wa masuala ya uongozi. Niwashukuru sana kwa kuja studioni kuzungumzia masuala haya na kuyachanganua, kuhakikisha Wakenya wanayafahamu. Kikoba kimerudishwa kwenu wananchi, kuweza kuangalia maslahi yenu, manake nyinyi mnafahamu na mnaelewa kile ambacho mnakihitaji. Wetu sisi ni uchanganuzi na kukuonesha tu taswira ya mambo yalivyo na yatakavyokuwa. Kufikia hapo, nataka tupate pumziko fupi tu, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa ambazo zimejiri kwa sasa.